Advance TV. Zambanga la Uswazi ndani ya Advance TV.
Yes, watazamaji wa Advance TV, leo niko katika kijiji kimoja kinaitwa Chikukwe ambacho kinapatikana wilaya ya Masasi. Nimekutana na jamaa ambaye ni mjasiriamali ambaye ameamua kujiwekeza katika biashara ya utengenezaji wa magodoro. Kwa hiyo tutapata kujua anaitwa nani na anajihusisha kwa muda gani sasa hiki ambacho anakifanya. Bwana, wanakuita nani?
Wananiita Peter Mwiru, mzaliwa wa Masasi.
Ya, tumepata kuona magodoro ambayo sio kama yale yanayotengenezwa kiwandani. Haya yanaonekana ni ya loko kabisa. Ili swala la kutengeneza magodoro ulianza muda gani?
Swala la kutengeneza godoro nilianza nasoma darasa la 5.
Kwa hiyo yapata miaka mingapi sasa unafanya hii biashara au hii kazi?
Mpaka sasa hivi nina miaka zaidi ya 10, na miaka 12 au 13 tangia nimeanza kuanza kutengeneza hizi godoro, na miaka 13.
Kwa hiyo nani ambaye alikushawishi wewe uanze kufanya hii kazi au kutengeneza haya magodoro?
Haya magodoro alianza ni baba yangu mzazi. Nilimkuta, yani nimemuona anatengeneza haya magodoro, nikasema kwa nini na mimi nisihangaike na hii kazi? Inawezekana baadaye itanipa kipato. Kwa hiyo nikaamua nikasema sasa hivi na shilingi 12,000, ngoja niende Masasi. Kipindi nipo mdogo nasoma darasa la 5. Nikaenda Masasi nikachukua magodoro, mifuko ya magodoro 4. Nikaja nyumbani nikamkuta mama yangu anashona shona mifuko. Na mimi nikaanza kukatakata, nikaanza kushona shona. Baadaye nikaanza kushindilia shindilia, nikawa najifunza hivyo hivyo. Mpaka sasa hivi nimefikia kuwa mkongwe wa designer ambayo tofauti tofauti. Sio haya unayoyaona na magodoro design nyingi sana. Kuna nguo ambayo kwamba hayo analalia, ambayo mtu anaumwa mgongo, ambayo asiumwa mgongo analalia nayo haya bila matatizo aina yoyote. Yanakusivu, yani haikusumbui chochote kama wewe unayeumwa mgongo, hausumbuliwi na tatizo lolote. Ukilala ukiamka mwili unaamka tu vizuri kabisa. Hayo magodoro.
Yes. Wateja wako sasa ni watu wa aina gani?
Wateja wangu ni watu tu wa kawaida. Wateja wangu ni watu wa kawaida toka vijijini kwa wanakuja hapa wanachukua godoro, wengine nawapelekea nawapita kwa sambazia. Ndo kawaida yangu.
Kipi ambacho unajivunia kutokana na hiyo kazi yako?
Ni kazi yangu najivunia. Kwanza inanipa manufaa tu, mapato hivyo hivyo, lakini nashukuru kwa kipato ninachokipata kupitia haya magodoro. Sababu sasa hivi kazi bila kubuni kitu hauwezi kufanikisha, hauwezi kufika sehemu endelevu. Kwa hiyo haya magodoro mimi nataka nifike mbele, watu wanijue kupitia haya magodoro, sababu haya magodoro yana faida au yanatufaa sisi ambayo sisi kwenye hali ya chini. Sio hali ya chini tu, hata mtu aliyekuwepo kidogo ana kipato. Kwa sababu ukichukua magodoro kama hilo la sufi, sufi tupu limewekwa nguo, wewe unalalia bila matatizo aina yoyote, tofauti hata na hilo la sponge. Liko vizuri tu kabisa, tofauti na sponge ulaliaji wake.
Na gharama ya kutengeneza godoro na kuuza godoro imekaaje?
Ni gharama ya kutengeneza godoro na ya kuuza godoro. Kipindi cha nyuma kilikuwepo kidogo bei yake inapapasia papasia, bado haijasimama, ila sasa hivi tunajitahidi kuconverse, yani tuuze bei nzuri. Sasa hivi ukifika hapo shilingi 20,000 unalipata, 28,000, 18,000 unalipata top top la futi 4. Kuna la futi 5 lipo tunauza 30,000 mpaka 25,000 kwa bei ya kwetu huku tunayouza hapa kwetu. Kuna hilo la sufi ambalo lilo la nguo, hilo tunauza kuanzia shilingi 50,000, kuanzia 60,000, 50,000 ndio bei ya mwisho.
Yeah.
Hayo.
Malengo yako katika hii kazi unayofanya ni nini?
Malengo yangu nahitaji malengo yangu yawe makubwa kupitia hii kazi. Sababu hii kazi nimeipenda mpaka moyoni. Ila ninahitaji nifikishe malengo kupitia hii kazi yangu. Nahitaji nifike mbali. Nataka malengo nipate kipato kupitia kazi hii ya magodoro.
Ya, Ulivyoanza biashara yako au kazi hii mpaka hapo ulipofikia, wewe mwenyewe tathmini yako ya maisha unaonaje?
Tathmini ya maisha ipo hivyo hivyo tu, tunaendeleza. Manake kuna kipindi ndicho kile ninachosema, kuna kipindi cha nyuma hali ilikuwa sio nzuri, kama mwezi huu uliopita pita, uachana na huu ule ulikopo hali sio nzuri kutokana na mazao yenyewe ilikopo kishono kipeleka mazao hamna hela hamna cha nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa napambana hivyo hivyo, pamoja nauza godoro, muda mwingine nafika nauza mpaka 10,000 godoro moja, pamoja umehangaika nini, lakini sio kesi, huwezi kusema kwamba kwa nini nahangaika, ila ili mradi ili nipate tu chochote kitu, kwa hiyo nauza tu. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda na godoro zinavyozidi kupanda juu, nayaona manufaa sasa hivi kidogo napata mapato, nayaona hali yake. Kwa hiyo natamani bado izidi ya zaidi ya hapa.
Ya, ushauri wako kwa vijana ambao hawajishughulishi chochote?
Mimi ushauri wangu ninachowaambia kila siku napokwenda sehemu popote pale, hapapo ninaposema kwamba sasa hivi ngoja nikapumzike sehemu, na wakuta vijana, nawaambia jamani, vijana sasa hivi kukaa bila kazi inakuwa sio vizuri. Mimi pale nina kazi, sina mwanafunzi. Nahitaji mtu pale, sio mmoja sio wawili, waje pale kuja tupigane company, tusaidiane, moja mbili tatu, fanya hichi fanya hivi fanya hivi. Lakini kila mtu kusikiliza anaona kazi ile kazi gani? Kumbe kazi mtu anaidharau bure. Lakini hii kazi kama mtu anaiwekea mara nane, hii ina kipato tofauti na kukaa au kutembea tembea bila kazi yoyote. Bora mtu kae, tufanye kazi hii, tufanye kazi hii. Hizo zenyewe hizi nimeanza kuzishona hii leo siku ya pili. Hizo sita hizo unazoziona hapo. Hii leo siku ya pili. Je, ningekuwepo na kijana hapo si tungekuwa tunamwaga mwaga tu hapo. Ila sina mtu, niko peke yangu hapo naponiona. Baba yangu ndo kama hivyo, na yeye anashughulika shughulika na kazi hii ya godoro, lakini sio kumtegemea sana. Father mwenyewe ananitegemea mimi. Na mimi inabidi niwatafute watu ili nikae naye tufanye biashara. Ila sasa watu wenyewe vijana wenyewe kila nikiwaambia hakuna mtu anayesikiliza, anaidharau hii kazi. Hawa washaiona kazi yao kupita kutembea, tupite huku tupite huku.
Maombi yako kwa serikali, kama wakiwa wanakusikia na kuweza kukutazama, nini unatamani waweze kukufanyia ili uweze kumiliki labda kiwanda hivi na kuweza kuwaajiri watu wengine?
Mimi naomba msaada mmoja, yani hiki kitu mimi kila kitu hapo natumia nguvu mkono. Sasa hivi haya magodoro yanakuwepo na mashine ambazo zinauzwa, zipo. Kuna mashine ya kudalaki hii, mashine ya cherehani kwanza moja hapo nahitaji. Halafu kuna mashine ambayo ya kupita kuchomeka. Hizo zipo zinauzwa. Ila sina kipato cha kusema kwamba niikute ile mashine, na bei yake imefika bei juu sana. Kwa hiyo inanilazimu kushona mikono ili kupitia matatizo aina tofauti tofauti, kwa sababu serikali naiomba, tena naiomba sana, kama atanisikia, kama ananisikia, na ili ombi langu alisikilize, na sio mimi tu, maana nahitaji mashine, sio moja sio mbili. Yeah. Hapa bila mashine siwezi kufika mbali. Maana penyewe na kila kitu nishone mfuko na mikono, nishindilie, tufanye nini, nifanye nini, na mzunguko mzaidi hata sita kupitia godoro moja. Lakini na imani nitafika. Watu watakuja kunisaidia hapa, nitapata mafanikio kupitia hii kazi yangu.
Haya, unapenda kuwashukuru Watanzania kwa lolote?
Napenda kuwashukuru kwa Tanzania. Kwanza napenda kushukuru Watanzania kwa umoja jinsi wanavyokuja kunichangia haya magodoro. Nashukuru sana. Na hapa hayo yote haya hapo yana watu. Nashukuru kwa hilo nalolifanya. Wananikimbilia. Hayo nikimaliza yote yanatoka yanaenda kwa watu. Hapo hakuna godoro la kukaa. Nashukuru kwa kunikimbilia. Nashukuru Watanzania. Nashukuru sana.
Advance TV.